Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Kumekucha na ni matumaini yangu pia hubuheri wa afya njema kabisa, mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV. Kama ni kwa mara ya kwanza, hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update mbalimbali ambazo unaendelea kuzipenyeza kupitia Majanta Online TV. Bana, leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kusogezea moja kati ya story kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Usiku wa kuamkia leo wameweza kumtambulisha rasmi, wameweza kumtambulisha kiungo wao mpya mkabaji. Huyu ni raia wa Burkina Faso pale ambaye ni Hemed Ismail Sawadogo mwenye umri wa miaka 26 na amekipiga sana katika klabu ya Difa El Jadid ya kule nchini Morocco. Ni moja kati ya sajili bora kabisa kuwahi kutokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa ni bwana mdogo ambaye anakuja kuongeza kitu katika kikosi cha vijana hawa cha vijana wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati huo pale pale Msimbazi ni kiungo mkabaji ambaye ni raia wa Nigeria huyo Victor Akpan, yeye anasemekana atajiunga na Ihefu Football Club kwa mkopo wa miezi 6, ambako huko jana tumeshuhudia wananchi Young Africans wameweza pia kuachana na Yacuba Sone, na taarifa zinadai Yacuba anatimkia katika kikosi cha Ihefu Football Club kutokea pale jiji la Mbeya Mbarali. Sasa nikupe kidogo tu huyu jamaa ambaye ni Ismail Sawadogo ambaye ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Jamaa na miaka 26, alafu nafasi yake ni kiungo mkabaji na urefu ni kama futi 6 hivi nchi 2. Kwa hiyo na klabu ambazo aliwahi kupita ni pamoja na Difa Al Jadid ya kule nchini Morocco 2021 2023, lakini pia ameshawahi kutumikia Al Arabi Sports Club, bila kusahau moja kati ya klabu nyingine ni RC Kadiogo pamoja na Al Mabara Club. Ni moja kati ya vitu ambavyo amewahi kuweza kuvifanya. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazuri, mambo yamekuwa ni mengi sana. So pamoja na vitu ambavyo vinaendelea, basi huenda akawa ni msaada mkubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa hivi Simba wako bado wamesalia kule nchini Dubai kwa ajili ya kujiweka sawa kabisa, kujiimarisha na masuala yao ya kimichezo. Bwana, hakikisha tu una subscribe, una share na like na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.